Zote ambazo binadamu anahitajia ndani ya mwili wake yanarundikwa kwenye ukuta ya ndani ya fuko la uzazi. Fuko la uzazi liko hivi kama baluni. Basi hapa yote inarundikwa chakula. Wewe taja mwenyewe. Kuna mafuta ya fats, carbohydrates, glucose, proteins, vitamins, zote wewe zitaje. Vinarundikwa hapa yote virutubisho ambayo binadamu anahitaji kwenye mwili wake. Kisha ikisharundikwa ile yai ya uzazi wa kike inashuka. Na wakati mwingine inashuka upande wa kulia, kutokea upande wa kulia, na wakati mwingine inashuka kutoka upande wa kushoto. Ile yai inakuja, kwa Kiingereza inaitwa ovum. Inakuja inaingia kwenye fuko la uzazi, inakwenda inatulia kwenye ile ukuta ambaye chakula ilikuwa imerundikwa hapo. Inangojea mbegu ya uzazi wa kiume ya mwanamume. Kuna baadhi wanadaktari wanasema inategemea hali ya mwanamke. Kuna wanawake itangoja pale masaa 24 hiyo yai, na kuna baadhi ya wanawake itangoja siku 3 na usiku 3, masiku matatu. Itangojea mbegu ya uzazi wa kiume. Sasa ikiwa hii yai itapata mbegu ya uzazi wa kiume, ndio unaona mwanamke anapokuambia yai imeshuka, basi upate kujua leo ndio siku yenyewe. Na wanawake wanajua hiyo. Lao anaingiliwa, Mungu akakadiria, uwezekano yeye kupata mimba ni kubwa sana. Basi lao ile mbegu ya uzazi naye itakuja, itaogelea mpaka mwisho itakutana na ile yai. Basi huyu mwanamke atapata ujauzito, atapata mimba. Sasa ile chakula ilyorundikwa kwenye ukuta wa fuko la uzazi ndio itaanza kulisha hicho kiumbe. Kwanza ilikuwa ni kama tone la manii, ile manii baada ya siku 40, 40, 40. Baada ya siku 40 itaumbwa upya, itafanywa itakuwa ni damu. Ile damu baada ya siku 40 itageuzwa, itaumbwa upya, itakuwa ni mnofu wa nyama. Ile mnofu wa nyama itaumbwa upya, itafanywa itakuwa ni mfupa. Na ile mfupa itavishwa nyama juu yake. Na hiyo ndio stage ya mwisho ambayo binadamu aliumbwa naye kabla ya kuwekewa macho na pua na mdomo, ikafunikwa na hii ndio ngozi ambayo tumewekewa sisi ndugu zangu. Hali ingelikuwaje leo binadamu asingekuwa na hii ngozi? Hakuna kiumbe ambaye angekuwa anatisha duniani kama binadamu. Ingekuwa ni madamu tu yanatembea barabarani. Lakini Mungu akakupamba wewe na mimi ndugu zangu. Na kila mmoja wetu amepewa rangi yake hapa. Kuna wenye rangi nyekundu, kuna rangi ya chai ya rangi, kuna rangi ya zambarau, kuna rangi nyeusi, kuna rangi wengine weupe, wengine weusi tititi. Hawa ndo black is beauty. Ukimwona mtu mweusi kupita kiasi, wallahi akivaa kanzu na kofia, ile nuru inayotokea katika uso wake wewe mwenyewe unashangaa. Na weusi wote huo. Na anawezekana mtu mwekundu mweupe lakini akawa hana nuru katika uso wake. Giza ndio imejaa ndani yake. Si ishara kwamba eti mtu ni mwema au mtu ni bora au hapana, hii ni rangi tu, ni rangi. Isije ikamhadaa mtu. Ndio Mtume akasema la fadla ala al-arabi lil'ajami wala al-ajami lil'arabi illa bittaqwa inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na asiyekuwa Mwarabu si mbora kuliko Mwarabu. Hakika mbora wenu ni yule ambaye ni mchaji Mungu, huyo ndio bora mbele ya Mungu. Lakini ikiwa ile yai itakaa pale masiku 3 au masaa 24, inategemea mwanamke, haikupata mbegu ya uzazi ya mwanamume ya kiume, basi ile mayai itaoza na ile vyakula vyote ambayo ilikuwa imerundikwa hapa naye pia vile vile itaoza, na ndio itaanza kutoka kama hedhi. Na ndio unaona damu ya hedhi imechanganyika na rangi ya zambarau, ina rangi weusi, ina nyekundu ndani yake, ina rangi ya manjano, na harufu yake si harufu ya kawaida, haipendezi. Si kama harufu ya damu ya kuchinja ama damu ya kukatika, tofauti. Sasa wewe fikiri ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, unakwenda kumeza dawa, unazuia hii kitu kilichooza isitoke ndani ya mwili wako. Unazuia kitu gani? Ndio unaona wanawake wengi leo, World Health Organization, shirika la afya duniani, imetangaza kwamba 40% ya wanawake duniani wana maradhi ya kansa ya kizazi, cervical cancer. Wana maradhi ya kansa ya kizazi kwa sababu ya hizi madawa dawa hizi. Wanatumia makoili, dawa ya kupanga uzazi, dawa ya kuzuia hedhi, dawa ya kuzuia mimba. Kumbe hawajui wanajiletea matatizo katika maisha yao. Wewe Mungu ameshakupa ruhusa bwana mwanamke, imefika hedhi yako, kula, alafu baadaye utalipa na bado utaandikiwa ile ile tu ambayo uliikosa. Na hedhi yenyewe ni siku ngapi ndugu zangu? Asilimia kubwa ya wanawake hedhi yao ni muda wa siku 3.
Wachache miongoni mwao ambao wanapata siku 5, wanapata siku 7, na ni wachache zaidi wanaopata muda wa siku 15. Lakini wengi wao wanasema takriban 80% ya wanawake ni siku 3. Sasa siku 3 ni kitu gani ndugu zangu? Unashindwa kufuata sheria ya Mola wako, unakwenda haji, unafunga Ramadhani, unajizuia, unatia dawa ndani ya mwili wako, unazuia matatizo katika maisha yako. Kwa hivyo hiyo ndio kaulu rajih na kaulu jamhur. Usimeze dawa wewe mwanamke, Mungu ashakupa ruhusa. Kula, alafu baadaye utalipa. Kuna swali lolote inshallah mtu anaweza kuuliza. Naam inshallah.
Katika kufunga mwezi wa Ramadhani unafaa kufuata mwezi wa dunia ama wa nchi yetu?
Sasa hii naye ni mada khas, ingawa nitaijibu sana kwa ufupi. Ndugu yetu anauliza kwamba tunapofunga mwezi wa Ramadhani tunafaa kufuata mwezi gani? Mwezi wa nchi yetu lazima ionekane hapa nchini, au tufate mwezi wa kimataifa mahali popote inapoonekana watu waanze kufunga na kufungua? Ndugu zangu, jambo la kwanza, hii masala ya mgogoro wa mwezi ni donda sugu katika umma, na malasabu shadid, Waislamu wengi mambo ya mwezi hawa hawana elimu nacho. Hata lao tunaanza kuitisha mfano tuwaite watu upande wote mbili, wale wanaosema wanafunga na nchi yao na wale ambao wanaosema wanafata mwezi wa dunia mahali popote ionekanapo, tuweke mjadala hapa. Shekhe, ndio utajua watu hawana elimu na hii masala. Hata mashehe wenyewe hawajui chochote katika masala haya. Watu wanafuata kipofupofu tu, imekuwa ni ushabiki. Imebakia kwamba ni mimi ni kundi ya kina fulani, mimi ni dhehebu fulani. Lakini ukimuuliza akupe dalili, hawezi kukupa dalili. Unamuuliza huyu anayefuata mwezi wa kimataifa kwamba ikionekana mahali popote duniani watu waanze kufunga na kufungua, nipe dalili, ni aya gani nasema hivi, ni hadithi gani? Hajui. Anafuata kwa kuwa alimpata mzee wake anafanya hivi, yeye ni kundi ya kina fulani. Huyu mwingine naye anayefuata mwezi wa nchi yake anasema lazima kadhi atangaze. Unaambia nipe dalili, shekhe, umetoa wapi? Hajui. Anafuata kwa kuwa mwalimu wake alimfundisha hivyo, anafuata kwa kuwa ni kundi ya kina fulani. Sasa unawakuta Waislamu wengi wamo ndani ya giza. Haya masala hawana habari nayo, hawana habari nayo. Tena utakuja kushangaa hata kuna baadhi ya watu ambao wanajiita Ahlus Sunna wal Jamaa, na hii mambo ya mwezi ni zero, ndugu yangu. Wanapozungumza wewe mwenyewe utashangaa, hii maneno imetoka katika mdomo wake huyu kweli? Mimi siamini, si huyu ndo amezungumza haya. Lakini ni msiba kwa kweli. Na hii matatizo ndugu zangu, leo ukitaka kujua ni matatizo, hii matatizo haiko katika mji wala nchini tu wala duniani. Haya matatizo yameshaingia mpaka ndani ya manyumba za Waislamu. Watoto wanaanza kufunga na wazazi bado wanakula kwa sababu kadhi hajatangaza bado. Watoto wanakula Idi, wazazi bado wamo ndani ya saumu ya Ramadhani kwa sababu kadhi hajatangaza bado. Na hii sasa hivi imekuwa ni donda sugu na ni mtihani mkubwa katika hii umma. Lakini ndugu zangu, hii mada inataka darsa kamili, inataka siku nyingine tuje tu hapa tuzungumzie hii masala. Na kila mara haya mambo itakana izungumziwe mbele ya watu. Unajua matatizo iliyopo leo, mashehe, maulama, maduat wameacha kuzungumzia masala ya mgogoro wa mwezi. Matokeo yake sasa umma inazidi kubaki ndani ya giza. Mashehe ambao wanaozungumzia ni wachache na hawazungumzii inavyotakana kuzungumziwa, kwa sababu unakuta mtu anazungumza mada piga simu. Wanapopiga simu, yule presenter ambaye anayepokea hii kipindi, anayewasilisha hii kipindi, anamwambia yule aliyepiga simu, kabla sijakuweka hewani na kukupeleka kwa shekhe kujibu maswali yako, mwanzo nataka kusikia swali yako ni gani. Wewe uko upande wetu ama upande wao? Na ikiwa uko upande wao, hiyo swali haitotupwa hewani. Sasa ndugu yangu, wewe mtu ambaye unaijua haki, so mwache mtu aulize maswali anayotaka, alafu mjibu kulingana na sheria. Ina maana wazi hata huyu bwana anayejibu maswali kwenye redio, yeye mwenyewe pia hajui anazungumza kitu. Ndio wanasema Waingereza, if this is the priest, may God bless the congregation. Ikiwa imamu ndio huyu, basi Mungu awahurumie maamuma. Maamuma wako katika hali mbaya sana. Ikiwa hali ya imamu ndio hii, basi hali ya maamuma itakuwa ni mbaya zaidi.
Waache watu waulize maswali, ndugu zangu, watoe challenge, kila mtu atoe hasira yake, na mpaka mwisho haki itakuwa juu. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki itabakia juu na hakuna kitu itakuwa juu ya haki. Ndugu zangu, tupate kujua jambo la kwanza, pamoja na kwamba hii masala ya ikhtilafu matali, masala ya mgogoro wa mwezi, kuna ikhtilafu ya wanazuoni kweli, kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Tunapozungumzia wanazuoni, ni wanazuoni wanne: Imam Abu Hanifa, Imam Malik Ibn Anas, Imam Ahmad bin Hanbali na Imam Shafi'i. Katika maimamu wanne hawa, maimamu watatu, Imam Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbali, wamekwenda kwenye rai moja kwamba mwezi ni mmoja tu duniani. Ikionekana mahali popote pale duniani, Waislamu dunia nzima wanafaa kufunga pamoja na Waislamu dunia nzima wanafaa kufungua pamoja, isipokuwa Imam Shafi ndio ambaye amekataa. Imam Shafi ndio ameenda kando, akasema kullu baladin ru'yatahu au kullu baladin lahu ru'ya, kila nchi, kila mji una mwezi wake. Ndio akaweka baadhi ya rai zake Imam Shafi. Tunampa udhuru, ni mwanachuoni ambaye katika hali kama hii tunampa udhuru, tutakuja kuona hapa mbele. Sasa katika masala ya ikhtilaf, unapoona wanazuoni wanatofautiana, huyu anasema hii inafaa, huyu anasema hii haifai, huyu anasema hii sawa, hii si sawa. Kuna mambo mawili kama Muislamu unapaswa kujua. Jambo la kwanza katika kauli mbili ya wanazuoni hawa ni kauli gani iliyoegemea dalili katika Qur'an na Sunna, na hiyo ndio wanazuoni wameita kaulu rajih, kauli yenye nguvu iliyoegemea dalili katika Qur'an na Sunna ni gani? Alafu jambo la pili katika masala ya ikhtilaf, na hilo katika adabu ikhtilaf, kauli ya wanazuoni wengi wanasema nini kuhusiana na masala haya? Kweli hawa wanasema hii haifai, hawa wanasema hii inafaa, lakini wanazuoni wengi wameegemea wapi? Na hiyo ndio inaitwa kaulu jamhur ulama, na hiyo ndio kaulu rajih, kwa sababu Mtume sallam anasema la tajtamiu ummati ala dhalala, umma wangu hawatopatana juu ya jambo la upotofu. Sasa pamoja na kwamba hili jambo kuna ikhtilafu na kuna tofauti ya wanazuoni, kaulu rajih na kaulu jamhur ni watu kufuata mwezi mmoja wa dunia. Hiyo ndio kauli ambayo imeegemea upande wa dalili na ndio kauli yenye nguvu katika kauli mbili hizi, na ndio kauli ambayo wanazuoni wengi wameegemea hapo. Unajua maimamu watatu hawa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbali, walitoa uamuzi huu wakati wao. Wakati wao ilikuwa hakuna mawasiliano na usafiri ulikuwa ni usafiri wa ngamia kwa punda. Ndugu yangu, walichukuaje msimamo kama huu hawa maimamu watatu? Na walikuwa wanajua wazi hili jambo wakati wao haiwezekani. Ndio unaona hawa ndugu zetu wanaofuata mwezi wa nchi yao, hii rai ingelikuwa ni wakati wa nyuma zamani, angalau wangelikuwa na hoja, kwa sababu mfano mwezi ikionekana Kenya, Nigeria itajuaje? Amerika itajuaje? Saudi Arabia itajuaje? Kuwait itajuaje? Na hakuna mawasiliano, hakuna internet wakati wao, hakuna email, hakuna fax machine, hakuna mobile phone, hakuna live coverage ya TV, hakuna usafiri uangamie. Jamani, walichukuaje hii msimamo maimamu watatu hawa, na wanajua hili jambo wakati wao ilikuwa iwezekani? Ni kwa sababu walisimama na dalili kwenye Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume, walisimama na nasi ya Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume, na ndio leo kauli zao inatumika kuelezea watu kwamba hili msimamo wa sawa. Hawakujali tena hili jambo linawezekana, haiwezekani. Ni kwamba aya imekubali, hadithi imekubali, na hiyo ndio kauli ya sawa. Ndugu zangu, wewe ukitaka kusalimika na dunia hii, usije ukala mchana wa Ramadhani. Watu wameshaanza kufunga, wewe bado unakula. Ukiulizwa unasema bwana, kadhi yatangaza bado, radio fulani haijatangaza bwana. Fuata mwezi mmoja wa dunia, utasalimika na matatizo mengi sana. Kwanza kuna research iliyofanywa na wanazuoni katika mji wetu wa Nairobi hii na katika mji wa Mombasa. Wanasema 20% ya Waislamu wanafunga siku 28. Hauwezi kuamini ndugu yangu. Na mtu Muislamu haruhusiwi kufunga siku 28. Mwenyezi Mungu aliposema ayyama ma'dudat, haya ni masiku ambayo ina idadi maalum, ni masiku 29 au masiku 30. Hauwezi kufunga siku 28. Sasa inakuwaje 20% ya Waislamu vijana na wazee na wanawake wanafunga siku 28? Inakuwaje? Inakuwa hivi. Wale watu ambao wanaofuata mwezi wa kimataifa, mwezi wa dunia inapoonekana mahali popote, wanapotangaza mwezi kama tulivyoanza juzi kwamba mwezi imeonekana katika nchi ya Australia, Malaysia, imeonekana katika nchi ya Qatar, imeonekana Somalia, imeonekana Sudan, imeonekana Saudi Arabia. Kesho Ramadhani Jumamosi, kadhi anaambia watu hapana, mwezi haijaonekana bado katika nchi ya Kenya, Tanzania na Zanzibar haijaonekana. Kwa hivyo kadhi anawaambia watu kesho bado tunakula. Sasa kwa kuwa kadhi imechelewesha siku moja ya kula hapa, unamsikia Muislamu anamwambia mwenzake, bwana kadhi ndio kiongozi wetu na ni lazima tumfuate kiongozi, na hii makosa ikiwa amefanya, hii mzigo ataibeba yeye. Kwa hivyo sisi kesho tunakula. Basi wanakula na watu, kesho watu wanaanza kufunga. Ina maana wao wataanza kufunga siku ya pili yake. Ramadhani itakwenda salama Mwisho mwisho Ramadhani sasa ndo kuna kizungumkuti hapo, ndo kuna matatizo. Wale watu wanaofuata mwezi wa kimataifa wanapotangaza mwezi kwamba kesho ni Idi, kadhi anaambia watu hapana, mwezi haijaonekana bwana, kesho sio Idi, kesho bado tunafunga. Sasa yule bwana ambaye Ramadhani ilipoanza alisema kadhi ndio kiongozi wetu na yeye ni mfuasi wa kadhi sugu. Mwisho wa Ramadhani anamgeuka kadhi. Kadhi gani huyu bwana? Mwezi umeonekana wapi bwana? Katika kutangazia watu bwana. Huyu kwanza hata hafai kuwa ofisini ni kwa kadhi. Tunafaa tung'oe hiyo mzizi tuitupe nje huko. Sasa unamkuta mtu anaanza na kadhi na anamaliza na watu ambao wanaofuata mwezi wa dunia. Na hapa ndugu yangu utamaliza na watu wanaofuata mwezi wa dunia, lakini upate kujua utaleta tauba, na hii siku moja utalipa, na hii makosa usirudie tena, usirudie tena ndugu yangu. Na ndio unaona ndugu zangu hapa propaganda nyingi inatumika hapa ili kuweza kuwafunga watu wasione haki. Hakuna dalili ndugu zangu. Mimi nawaambieni, natoa challenge. Tupeni hadithi moja ya Mtume tu. Wapi Mtume kasema watu wafunge kulingana na nchi? Na hii nchi unaanza kupimia kutoka wapi? Kutoka Malaba mpaka Namanga au kutoka Kisumu mpaka Lamu? Ni futi gani inayotumiwa hapa kusema kwamba Zanzibar inaruhusiwa na hapa Somalia na Sudan hairuhusiwi? Anatumia futi gani? Hii mwisho wake anakwenda kujifunga na hakuna mahali ambapo atatokea. Ndio unaona kadhi wetu huyu ambaye amechaguliwa mpya, tunampatia husnu dhann, tunampa benefit of doubt, tunampa dhana njema. Alipochaguliwa kadhi akatangaza rasmi kwamba Arafa tutafuata Arafa ya Saudi Arabia. Arafa ni moja duniani, ambapo amefanya jambo la sawa sana. Lakini mwezi wa Ramadhani tutaanza na mwezi wetu wa nchi yetu, na tumekubaliana nchi tatu: Kenya, Tanzania na Zanzibar. Huenda tunampa dhana njema kadhi wetu, huenda ameingiza mguu mwanzo kuangalia hali ya joto itakuwaje, alafu baadaye atakuja kutangaza msimamo wa sawa, kwa sababu hana njia nyingine ya kuunganisha hii umma, ni mpaka watu wafuate mwezi mmoja wa Kenya, mwezi mmoja wa dunia. Na ndio unaona kwamba ndugu zetu, ndugu zangu, wamejenga hoja zao juu ya urongo. Urongo mwingi unatumika hapa. Kwanza miaka yote amekuwa akituambia sisi kwamba huyu kadhi ndio kiongozi wetu, lazima tumfuate, lakini mwaka juzi walimkhalifu kadhi. Na siku zote wanasema akitangaza makosa hii mzigo ataibeba yeye. Lakini mwaka juzi wakati kadhi alipotangaza kwamba kesho hakuna Idi, sio kadhi huyu, yule kadhi alikuwepo Muhdhar, alitangazia watu, jamani, kesho sio Idi, kesho bado Ramadhani. Sisi ilikuwa tushaona mwezi sehemu nyingi duniani, tukaanza kupiga takbira. Basi habari ilipofika saa 3 za usiku, habari ikaja kutoka Somalia. Na siku zote Somalia wao hawaikubali, wanakubali nchi tatu: Kenya, Tanzania na Zanzibar. Lakini siku hiyo habari ilikuja kutoka Somalia na mashehe wawili, mmoja yuko Nairobi, mmoja yuko Mombasa.
Huyu wa Nairobi anampigia kadhi hampati, akampigia shehe wake. Huyu shehe wake mwenzake akamwambia, niko na kadhi hapo ofisini tayari. Huyu bwana akamwambia kadhi, mwezi umeonekana Somalia, na aliyoiona mwezi ni mtu miongoni mwetu sisi masufi, tunasoma naye maulidi, tunashirikia naye katika burda, tunafanya naye mambo fulani fulani ya hitima na mengineo, ni miongoni mwetu huyu. Kumbe hawa mabwana, ndugu zangu, wamekuwa wanaikataa mwezi wa kimataifa kwa sababu walioitangaza mwezi si mtu miongoni mwao. Umewahi kuona wapi mtu anakuja kuleta habari za mwezi, mtu anauliza, hey, wewe ni kundi gani? Wewe ni Tijani ama wewe ni Nakshbandi ama wewe ni Dandrawi ama wewe ni Khurafi ama wewe ni Wahabi? Hakuna mtu anauliza hiyo. Anakula kiapo, mwezi unatangazwa. Lakini kumbe miaka yote hii wamekuwa mwezi ikionekana katika nchi yetu ya Kenya inakataliwa wazi wazi, na kadhi anakaliwa kooni kwa sababu anaiona mwezi si katika sisi. Na ndio unaona kadhi alipokataa mwaka juzi kwamba mimi nimeshatangaza na siwezi kubadilisha msimamo wangu, walimgeuka kadhi. Walimgeuka kadhi mara ya kwanza, na wakaenda katika misikiti yao wakaanza kupiga takbira. Tarawih ilikuwa imeshaanza kuswaliwa, wakasimamisha tarawih, takbira ikaanza. Unajua kwa nini walimkhalifu kadhi? Ni kwa sababu mwaka ambao ulikuwa unafuata, ambaye ni mwaka jana, huyo kadhi atakuwa ashajiuzulu, na ni kadhi ambao wanadai katika sisi, katika wao. Sasa wanahofia kwamba atakuja kadhi mwingine ambaye ni katika Ahlusunna wal Jamaa na hatokubaliana wao. Kwa hivyo lazima tuanze kuonesha msimamo kwamba kumbe inawezekana wewe kumkhalifu kiongozi, bado ule kadhi wao bado yupo. Na ndio unaona kadhi alipochaguliwa huyu Abdurrahim Hussein alipochaguliwa, na wao naye wakatengeza jopo ya mufti hapa Kenya. Huyu mufti ambaye hatujui nani ambaye alimchagua mwanzo, wametengeza kwa malengo ya masala ya mwezi. Ikiwa kadhi atakwenda kinyume na yao, huyu naye atatangaza kinyume. Sasa katika hali kama hii, ndugu yangu, ili uweze kusalimika, fata mwezi mmoja wa dunia. Ni mambo ya kufatafata mambo ya watu, mwisho wake hata Lailatul Qadr utakuja kuikosa. Unajua utaikosa Lailatul Qadr vipi? Kwa sababu hesabu yako umechelewa kuanza. Na Mtume anasema tuitafute Lailatul Qadr katika masiku ya witri ya 10 ya mwisho ya Ramadhani. Masiku ya witri maana yake ni imma usiku wa 21 ama usiku wa 23 inaweza kuwa Lailatul Qadr, ama usiku wa 25 ama usiku wa 27 ama usiku wa 29. Moja wapo katika usiku tano hizi inaweza kuwa Lailatul Qadr. Sasa wale watu ambao wanaofuata mwezi wa kimataifa ya duniani, inapofika usiku wa 21 ambapo wao ndio wameanza mwanzo, wanapotangazia watu, jamani, hii ndio usiku wa kwanza wa Lailatul Qadr, msilale. Wanaofuata mwezi wa nchi yao wanasema hapana, leo ni usiku wa 20. So walichelewa kuanza wao. Hawa wanapokwenda usiku wa 22, hawa ndio wanakuja wanawaambia watu, leo ndio usiku wa 21, jamani, msilale, itafuteni kwa udi na uvumba. Hawa wanapokwenda usiku wa 27 wanaofuata mwezi wa kimataifa, wanaofuata mwezi wa nchi yao wanaambia watu hapana, leo ni usiku wa 26. Hawa wanapokwenda usiku wa 28, ndio hawa wanaofuata mwezi wa nchi yao wanaambia watu leo ndio usiku wa 27, jamani, msilale, misikiti na jazana. Sasa kati hawa watu wawili, nani aliyepata Lailatul Qadr duniani? Na hii matatizo tutayaondoa vipi? Tutayaondoa kwa Muislamu kufuata mwezi mmoja wa dunia. Hawa watu ambao unataka kuwafatafata, ndugu zangu, wewe unafatafata mambo ya watu, hautozikwa na wao wala hautofufuliwa na wao. Na mbele ya Mungu utakaposimamishwa kuulizwa maswali, hakuna hata mmoja wao atasimama na wewe. Kwa hivyo chukua msimamo kama ni mimi, si kuangalia angalia watu wanafanya nini, kwa kufanya kama wao. Kwa hivyo hii ndio rai ya sawa, ndugu zangu. Hii jambo ina ikhtilaf, kwa ufupi ni hivyo, lakini inataka tuje hapo wakati mwingine tuweke tu masala ya mwezi, na ikiwezekana hawa mashehe ambao wako upande ule mwingine, mrengo mwingine, wanaotetea mwezi wa nchi ya Kenya, mwezi wa kadhi, vile vile walete tufanye mjadala hapa msikitini. Mnaonaje? Ndio kuelimisha hiyo ndugu zangu, ndio kuelimishana hiyo. Unajua mtu anapokuwa anazungumza peke yake anashinda kila wakati, lakini ngoja aje apambane na mangome wenzake. Sasa unaona ule mmoja anapanda juu ya mimbar, anazungumza ovyo, anaambia watu wallahi hatuwezi Waislamu kufunga pamoja duniani. Na anatoa mawazo yake kwamba angalia sasa hivi anaanza kupiga mfano Amerika. Sasa hivi Amerika wako usiku tayari. Alafu anaenda mbele anasema sasa hivi Morocco sijui wako nyuma, twende Algeria. Anazunguka mpaka anarudi hapo. Anasema inawezekana vipi watu kufunga pamoja duniani? Sasa mtu anapozungumza juu ya mimbar akiwa peke yake ni rahisi sana kushinda vita kama hivi. Na wallahi watu wameshaweka mjadala nyingi duniani, na walioshinda katika hii mjadala ni watu ambao wanasupport mwezi mmoja wa dunia, kwa sababu ni ile ile moja ndugu yangu. Ikishakuwa ni ile ile moja, kwa nini lazima ionekane katika nchi fulani? Hii mambo ya nchi imekuja 1924 wakati khilafa ilipoanguka ndio ikatokea duwailat, kila nchi ikaweka boda yake. Lakini kabla ya hapo dunia ilikuwa tambarare, tambarare. Hata mambo ya pasipoti ilikuwa hakuna. Unasafiri kwa ndege bila pasipoti, bila visa. Haya mambo yamekuja juzi juzi tu. Sasa ndio ili uweze kusalimika na mapropaganda za watu na siasa nyingi ambao wanazileta na wanatoa hoja zingine ambazo si mahali pake, na wanatafsiri aya sivyo, hadithi ya Bwana Mtume wanatafsiri sivyo. Fata mwezi mmoja wa dunia, utasalimika na matatizo mengi sana. Labda niwapeni moja tu katika njia ambao wanawadanganya watu. Ukiwaambia jamani, wewe unasema tufuate mwezi mmoja wa dunia, tunafuata mwezi wa nchi yetu. Mnawaambia tupeni dalili katika Qur'an na Sunna. So mnasema lazima ionekane katika nchi yetu, leteni dalili. Wanakupa dalili ndani ya Qur'an, na hii dalili Mwenyezi Mungu ameitaja katika sura Al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kuna mtu katikati yetu hapa anajua tafsiri ya hii aya ndugu zangu? Kwa faida tu. Hii aya maana yake nini? Tunasoma Qur'an kila wakati. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Maana hii aya ni nini ndugu zangu? Kuna mtu yote anajua?
Atakayeshuhudia
Atakaye
mwezi na afunge.
na afunge. Maana yake atakayeuona mwezi na afunge. Hii ndio tafsiri ambayo imezagana na kuenea katika umma. Lakini kuna tafsiri nyingine jamani. Nani?
Man shahida, yani maana yake alla yakuna musafir wala yakuna indahu, hadha huwa shuhud.
Ndio. Ndugu yetu anasema shahida maana yake ni kuwepo. Wewe si msafiri wala wewe si mgonjwa na uko katika mji na mwezi umeandama umeonekana, basi na ufunge. Shahida maana yake hapa, hii kwanza tafsiri ya tafsiri ndugu yetu ndio tafsiri ambayo tumekuwa tukisoma sisi toka udogoni, na si tafsiri ya aya. Hata lao tutakuwa na tafsiri, tuna tafsiri ya Swahili Farsi hapo, tufungue sasa hivi tuone, ama tafsiri ya Kizungu kama ni Yusuf Ali na mengineo. Twende katika mufassirini wote, hakuna ambaye tafsiri hiyo aya kama ndio tafsiri ndugu yetu, na ndio ndivyo tulivyofundishwa sisi toka wadogo, toka bado ni wadogo, na wazazi wetu na walimu wetu, na si maana hiyo aya. Maana hii aya, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yeyote miongoni mwenu atakayekuwepo yuko hai na yuko mjini na Ramadhani imefika, yeye si msafiri. Shahr maana yake hapa ni mwezi wa Ramadhani, si mwezi mwandamo. Basi na afunge. Shahida ni kuwepo, na shahr katika lugha ya Kiarabu maana yake ni month, sio moon. Katika lugha ya Kiarabu hakuna hata siku moja kwamba neno mwezi mwandamo eti inaitwa shahr. Hapana, shahr maana yake ni month. Month ndio Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani, month ya Ramadhani ndio mwezi ambaye Qur'an imeteremshwa ndani yake. Lakini mwezi mwandamo ambao tunaangalia jina yake inabadilika kulingana na sura yake. Ile siku za kwanza ikiwa nyembamba kama makucha inaitwa hilali. Ikienda tarehe 2 bado inaitwa hilali. Ikienda inaanza kuwa kubwa, ikianza kuwa kubwa zaidi imekwenda imekuwa robo, inaelekea mpaka inakuwa nusu. Kwa Kiarabu inaitwa qamar. Ndio ndani ya Qur'ani kuna sura al-Qamar. Alafu ikienda ikawa Unavyoiona itai kwa Kiarabu inaitwa Badr. Sasa jina yake inabadilika kulingana na sura yake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wayasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Wanakuuliza kuhusiana na sura tofauti tofauti ya mwezi. Mbona ina sura nyingi? Waambie kwamba hii ni kwa ajili ya vielelezo vya nyakati vya watu na ibada yao ya hija. Sasa hii aya tayari imeipotosha ndugu zangu. Sasa kwa mtu ambaye hana elimu akasema shamaa ametoa aya. Wazi wazi imetoa aya, kumbe hii aya haihusiani kabisa na haya masala. Haihusiani kabisa na haya masala. Lakini hadithi ambayo wanaitumia wao, ukiwaambia tupeni dalili, namalizia hapa, ni hadithi ambaye hata wale wanaotumia wanaofuata mwezi wa kimataifa pia wanaitumia. Ni hadithi gani? Mtume anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fakmilu iddata Sha'ban 30 au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wao wanasema sumu liruyatihi, fungeni mnapouona mwezi na fungueni mnapouona. Hawa wanaofuata mwezi wa nchi yao wanaitafsiri mpaka muone. Lakini wale wanaofuata mwezi wa kimataifa wanasema hapana, si tafsiri ya hiyo hadithi. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni ionekanapo, maana yake inapoonekana, na fungueni ionekanapo. Si lazima kila mtu auone, ni kwamba imeonekana. Hata hapa miongoni mwetu ndugu zangu, nani ambaye ashawahi kuona mwezi hapa? Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo niliwahi kuona mara moja, lakini siku zote tunaletewa habari. Hata kadhi akiwa ofisini hajawahi kuona yeye, anapigiwa simu. Si masala ya kuona, ni kwamba imeonekana. Ikiwa yeye amekubali kwamba imeonekana katika nchi ya Zanzibar, kama mwaka juzi wanatangazia mwezi imeonekana katika nchi ya Komoro, Ngazija Island, kwa nini wasikubali mwezi nyingine za hapa karibu na Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Sudan? Hizi zote zimepakana na Kenya ndugu zangu. Tena nyingine ni karibu na Kenya kuliko Zanzibar. Somalia ni karibu sana na Kenya kuliko Zanzibar. Lakini mwezi wa Somalia inakataliwa na mwezi wa Zanzibar inakubaliwa. Sasa hii ndio tafsiri ya kweli kwamba fungeni ionekanapo. Na Mtume alipowaambia watu fungeni ionekanapo, si kwamba anazungumza na watu wa Maka na Madina, anazungumza na watu wa dunia nzima. Na Mwenyezi Mungu amethibitisha ndani ya Qur'an kwamba Mtume anapoongea anaongea na watu wote duniani katika aya nyingi ndani ya Qur'an. Mfano Mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi ninavyoswali. Hapo Mtume anazungumza na watu wa Maka na Madina, anazungumza na watu wa dunia nzima. Khudhu anni manasikakum, chukueni ninyi nyote kutoka kwangu ibada zenu za haji. Hapa Mtume anazungumza na watu wa Maka na Madina, anazungumza na watu wa dunia nzima. Na Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba Mtume anazungumza na watu wa dunia nzima anapotoa hadithi yoyote ile katika aya nyingi. Miongoni mwao Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa kafatan linnas, hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa tumekutuma kwa watu wote duniani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika auhaina ilayka qur'anan arabiyya litundhira umma alqura wa man hawlaha, hivi ndivyo tumekuteremshia Qur'ani we Muhammad kwa lugha ya Kiarabu ili waonye watu wa Makka. Umma alqura ni watu wa Makka, wa man hawlaha, na walioizunguka Makka ni watu wa dunia nzima. Kwa nini walioizunguka Makka ni watu wa dunia nzima? Ni kwa sababu Makka iko katikati ya ulimwengu. Hata leo scientists na mageographers wamethibitisha kwamba Al-Kaaba ndio iko katika center ya ulimwengu na Makka, mji wa Makka ndio iko katikati ya ulimwengu. Sasa ikishakuwa ndio katikati, waliozunguka hii mji ambayo katikati ni watu wa dunia nzima. Sasa ndugu zangu, ili uweze kusalimika, fata kauli iliyokuwa nzito, na hii ndio kauli yenye nguvu, utasalimika na matatizo mengi. Hawa watu ndugu zangu hawana mambo ya kuangalia mambo ya mwezi, hawa wana mambo yao wenyewe na wanayajua mwenyewe. Mara ngapi nchi yetu ya Kenya hii mwezi inaonekana wanakataa kutangazia watu, na nyinyi nyote mnayajua haya. Kisha mtu kama huyu bado unamfuata tu. Mara ngapi watu wameyaona tena, mashahidi wanakuja wanatangaza rasmi, jamani, tuko tayari kula kiapo, inakataliwa hivi tu. Alafu vipi tena utawaamini watu kama hao? Hauwezi. Sasa ili uweze kusalimika, fata mwezi mmoja wa dunia. Mwaka huu ikiwa ulianza Jumapili, basi imeshatokea kutokea. Ikitangazwa Idi ya mapema, wale watu walitangulia kuanza kufunga Jumamosi, wakatangaza Idi yao, kisha wanaofuata mwezi wa nchi ya Kenya wakasema bado kesho sio Idi. Wewe huwezi kufunga siku ya Idi. Kufunga siku ya Idi katika madhambi makubwa. Hii siku moja utakula, na hii makosa usirudie tena, usirudie tena. Nafikiri tumefahamia mpaka hapo, nafikiri tumefahamia. Si kuna swali nyingine au kuna mtu yote labda na jambo lake? Naam.
Na kuna hii suala ya kunuti ya alfajiri pia.
Okay, kwanza kunuti ya alfajiri peke yake ndugu zangu, hii tumeshawahi kuiongelea kwa muda mrefu sana na masheikh wameongelea sana haya. Kwanza alosema kwamba hii kunuti ya alfajiri peke yake ya miaka nenda miaka rudi ni sahaba ambaye anaitwa Al-Ashja'i. Huyu ni sahaba ambaye ameswali nyuma ya Mtume mpaka Mtume akaaga dunia akafariki. Akaswali nyuma ya makhalifa wanne. Ameswali nyuma ya Abubakar, ameswali nyuma ya Umar, ameswali nyuma ya Uthman, ameswali nyuma ya Ali. Sasa mtoto wake ambaye ni tabi'i anaitwa Tariq Al-Ashja'i, huyu mtoto wake hakuwahi kumuona Mtume, lakini aliwaona masahaba, ndio maana anakuwa tabi'i. Huyu mtoto wake Ashja'i anamuuliza baba yake, baba yangu wewe uliwahi kuswali nyuma ya Mtume na uliwahi kuswali nyuma ya makhalifa wanne, uliwahi kuwaona wakileta kunuti katika swala ya alfajiri? Huyu sahaba Ashja'i akamjibu mtoto wake akamwambia, ya bunayya innaha amrun muhdath, mwanangu, hili ni jambo la uzushi, haikuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa makhalifa wanne. Hili ni jambo la uzushi. Lakini sasa hawa ndugu zetu, hadithi ambayo wanaitumia na hii wanaijua ambayo nimeitaja mwanzo, hawahitaji kabisa, wanatumia ile hadithi nyingine ambayo sio sahihi, bali kuna hadithi tatu ambayo sio sahihi. Katika hizo tatu, mbili yake ni hadithi ambayo ni dhaifu na ya tatu yake ni hadithi ambayo ni maudhu, anasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mojawapo ni hadithi ya Anas bin Malik kama alivyoelezea Imam Abu Daud na ndivyo alivyoelezea Imam Nawawi kwenye kitabu chake cha Al-Adhkar. Hii hadithi inasema nini? Inasema Anas bin Malik ambaye alikuwa ni mfanyikazi wake Mtume ndio anazungumza haya maneno, si Mtume. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqnutu fi salati al-fajr hatta faraka ad-dunya. Rawahu al-Hakim, hadithun hasan sahih. Kwamba Anas bin Malik ambaye alikuwa mfanyikazi wake Mtume ndio anazungumza, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta kunut katika swala ya alfajiri mpaka akaaga dunia. Sasa huyu Anas bin Malik anatuambia kwamba Mtume alikuwa analeta kunut katika swala ya alfajiri mpaka akaaga dunia. Lakini huyu Ashja'i anamwambia mtoto wake katika vitabu vinne kwamba hili jambo ni jambo la uzushi, wakati wa Mtume haikuwepo wala wakati wa makhalifa wanne. Sasa katika hao watu wawili nani amesema ukweli? Huyu ni sahaba na huyu ni sahaba. Sasa katika masala kama hii inafaa tukaisomea ilmu al-mustalah al-hadith, ilmu ambayo inaambatana na sheria ya hadithi, tupate kujua katika hadithi kuna sanadi yake na kuna matni yake na kuna sahihi yake na kuna hasan na kuna dhaif na kuna maudhu. Kuna hadithi zingine ambaye ni dhaifu na zingine ambaye anasingiziwa Mtume. Ndio unaona tukisoma ilmu al-mustalah al-hadith, huyu Imamu Nawawi kwenye kitabu cha Al-Adhkar hakutaja ile hadithi ya Anas mfanyikazi wake Mtume, alikuwa mfanyikazi wake Mtume. Wapokezi wa hii hadithi ni kina nani, hakutaja wapokezi wake. Amesema tu an Anas bin Malik radhiallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqunutu fi salati al-fajr hatta faraqa ad-dunya. Lakini ukienda kwenye vitabu vya hadithi nyingi tu, miongoni mwao kitabu cha Nail al-Awtar ya Imam Shawkani. Imam Shawkani ametaja wapokezi wote wa hii hadithi ya Anas bin Malik, wapokezi wote waliopokea hii hadithi mpaka kumfikia Anas. Ndio Anas akasema Mtume alikuwa analeta kunuti katika swala alfajiri mpaka kaaga dunia. Katika miongoni mwa wapokezi wa hii hadithi kuna bwana mmoja anaitwa Aba Jaafar al-Razi. Huyo Aba Jaafar alikuwa na illa, alikuwa na kasoro nyingi, udhaifu mwingi. Maana yake alikuwa ni mtu mwenye kusahau sahau sana, alikuwa ni mtu mwenye kuhifadhi yake pia ilikuwa mbovu, alikuwa anashindwa sana kuhifadhi, na alikuwa ni mtu mwenye kuchanganya changanya vitu, anaweza akachanganya hadithi na hadithi nyingine, aya na aya nyingine. Na mtu kama huyu akipokea hadithi aina yoyote, hiyo hadithi haitokubalika, inakuwa ni dhaifu. Ndio hapa tunasema kwamba kunut ni katika swala zote tano. Wakati wa an-nawazil, imetokea mauaji, imetokea vita, ndio Mtume akileta kunut katika swala zote mpaka ile matatizo ishe, au kama imekwisha ni mpaka baada ya siku 30 au siku 40. Sasa Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, anamwambia Mtume, laysa laka min al-amri shay au yatuba alaihim au yu'adhibuhum au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Sasa wewe huna chako bwana Mtume, ushatushakia, tuachie sasa tuchukue uamuzi wetu. Lakini hii alfajiri miaka nenda miaka rudi, hii si katika sunna. Kuna kunut ya witri kama leo katika tarawih kuna witri. Katika witri imamu anaweza akaleta kunut, wakati mwingine analeta, wakati mwingine anaacha hivyo. Katika kunut ya tahajjud vile vile kuna kunut katika witri ya tahajjud, anaweza kata kunut. Na wakati wa nawazi kama Palestina ilivyokuwa inapigwa, tukileta kunut katika swala zote tano. Lakini hii alfajiri ya miaka nenda miaka rudi, wanazuoni wanasema kwamba hakuna. Nafikiri imefahamika. Basi tunabaki labda na swali moja hivi alafu tuondoke inshallah. Na kuna maswali au tufungie hapa inshallah? Naam. Haya basi maswali moja mbili, mwingine ninyi wawili eh? Tatu. Okay, nafikiri tuulize matatu haya, manne okay. Moja, mbili, tatu, nne, alafu tufunge kikao. Naam.
Ile
Na
sindano wakati wa Ramadhani
kudunga sindano,
kutoa damu
kutoa damu.
bila sababu.
Kutoa damu kuna aina mbili ya kutoa damu. Kuna kutoa damu kwa ajili ya kwenda kupima ugonjwa ambao unaugua, kama mfano leo unaugua malaria ama typhoid au maradhi mengine, inabidi daktari kutoa damu kidogo aende akapime. Hiyo kwanza haina matatizo, hiyo haitengui saumu. Lakini damu ambaye ina ikhtilafu ya wanazuoni ndani yake ni mfano wa mtu kutoa penti nzima ya damu ama kufanya hijama. Je, inaruhusiwa mtu kufanya hijama mchana wa Ramadhani? Na kuna dharura ya kufanya hivyo. Lakini je, inaruhusiwa mtu kutoa damu penti nzima na kuna dharura ya kufanya hivyo mchana wa Ramadhani? Labda kuna mtu hali yake iko mbaya, maisha yake iko hatarini, anahitajia damu penti nzima. Tusipofanya hivyo maisha yake itakuwa hatarini, anaweza hata akafariki ama kadhurika zaidi. Sasa hapa kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Kuna wanazuoni ambao wanasema hairuhusiwi kutoa damu ya penti nzima wala kufanya hijama katika mchana wa Ramadhani. Na dalili ambayo wanaitumia ni dalili ya hijama. Mtume wa sallam aliposema aftara alhajim walmahjum, amefungua, amefuturu, saumu yake imeharibika. Mtu ambaye anayewafanyia watu hijama na anayefanyiwa hijama, huyu saumu yake imeharibika. Wewe ambao unayefanyia watu hijama unawapiga ile mapambo ile, wewe saumu yake imeharibika, ili biashara yako mfano, na yule mwenye kufanyiwa pia saumu yake imeharibika. Wale watu ambao wanaotumia masala ya kutoa damu penti nzima na kufanya hijama wametumia hadithi hii, lakini wanazuoni wengi wanasema kutoa damu penti nzima na kufanya hijama mchana wa Ramadhani inaruhusiwa tu maadamu haitomletea madhara yule anayetoa, anayefanya hijama na anayetoa damu, na kuna dharura ya kufanya hivyo. Daktari Muislamu amemwambia bana, wewe ukitoa damu peti nzima haitakuletea madhara, ulikula daku sawa sawa, unaweza kutoa, na kuna dharura ya kufanya hivyo, sawa. Kama hakuna dharura, angojee wakati wa usiku, ni bora. Lakini dalili ya kuonesha kwamba anaruhusiwa ni kwamba katika masala ya hadithi vile vile, masala ya mustalahul hadithi, kuna masala ya nasikh wa mansukh. Kuna hadithi ambayo imekuja kufuta hadithi zingine, kama vile ndani ya Qur'ani kuna nasikh wa mansukh. Kuna aya ambayo imekuja kufuta aya nyingine, kama ulivyoona zile aya za pombe ilipoteremka. Kwanza ilianza wanamuuliza Mtume kuhusiana na pombe na kamari, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, kwamba wanakuuliza kuhusiana na madhara ya pombe na kamari, waambie pombe na kamari ina faida na ina madhara vile, lakini madhara yake ni mbaya zaidi kuliko faida yake, lakini haijaharamishwa. Alafu baadaye ikaja ikateremshwa aya nyingine tena kwamba la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msikaribie swala na ilhali ya kuwa nyinyi walevi. Kwa maana ya kwamba ukitaka kwenda kuswali, ukitaka kunywa pombe, ngojea unywe pombe ile wakati mrefu kabla ya swala, itakuwa ushakuwa hali yako kawaida, umekuwa soba, sasa unaweza kuswali. Ndio wengi wa watu wakawa wanangojea baada ya isha, wanakwenda wanalewa, kwa sababu kuna alfajiri mpaka alfajiri, labda masaa 10 zaidi. Hata ikifika hiyo time akili yake itakuwa isharudi mahali pake. Wakawa wanaambiwa kuna kukaribia swala na wewe umelewa, lakini ndio ikateremka aya sasa ya kufuta hizi aya mbili zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, hakika ya pombe na kamari na kuabudia kisichokuwa Mwenyezi Mungu, kuabudu masanamu, kuabudu miti, kuabudu mizimu, kuabudu, ndio hivyo hivyo. Katika hii hadithi ihtajama an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa saim, Mtume mwisho mwisho uhai wake alifanya hijama na yeye mwenyewe amefunga saumu. Tena hii ilikuwa ni baada ya kutoka haji, Ramadhani ikafika akafunga, alafu akafanya hijama. Maana yake hadithi ya Mtume hii imekuja kufuta ile hadithi ya aftar al-hajim wal mahjum. Kwa hivyo unaruhusiwa kutoa damu mchana Ramadhani paiti nzima ama kufanya hijama, na hii ndio kauli rajih na ndio kauli nzito yenye nguvu kwa dalili mbili, maadamu kuna dharura ya kufanya. Na daktari Muislamu amekwambia bwana, wewe unawezekana ukafanya kama hakuna dharura, na kama itapatikana madhara basi uruhusiwi kufanya, na itabidi ungojee wakati wa usiku ama wakati ambapo si Ramadhani ndio uje ufanye. Nafikiri imefahamika. Anauliza hii swali. Naam. Swali nyingine labda tuulize sote alafu tujibu kwa haraka haraka. Naam.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam.
Swali yangu ni kuhusu ujasusi. Mwenyezi Mungu anasema kwa Qur'ani, wala tajassus, na wala msichunguzane. Na tunavyojua Nabii Musa aliwahi kutuma majasusi wakachunguza nchi ya Palestina, na pia Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutuma majasusi. Sasa ni tusichunguzane hivi majukumu vipi yani?
Swali nzuri sana. Nani mwingine alikuwa na swali? Huyu bwana naam.
Nilikuwa nataka kuuliza,
Naam.
kuna mtu mwingine anafungua, mtu azisoma Qurani, anasoma Qurani, akafungua sauti ya muziki na sasa nataka kuuliza kama inafaa ama
Yaani mtu anasoma Qur'an na wewe unasikiza muziki.
Yeye amefungua disco na ina nini, nasoma Qurani na interfere ama
Naam. Naam. Okay, labda nimefahamu utaeleza. Swali la mwisho ndugu yetu.